Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara wakienda kule tafuta kombe lingine la tano. Hapa nazungumzia Simba Sport Club mnyama. Unafahamu shughuli yake kwenye kombe la FA umeweza kushuhudia akianza vizuri baada ya kuweza kushinda mchezo wa kwanza kwa bao 1-0, bao pekee la Kibu Dennis likiweza kuwafanya wekundu wa Msimbazi kuweza kusogea hatua ya mbele. Akumbuka mnyama Simba ameweza kuchukua kombe hili mara mbili mfululizo. Kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, safari haikuwa nzuri msimu huu baada ya kuweza kuondolewa kwenye hatua ya awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako huko safari imeanza vyema kwelikweli baada ya kuweza kuwaondoa, anazungumzia Red Arrows ya nchini Zambia na kufanikiwa Simba kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Wanasubiri kupangwa waweze kuona wanaenda kumsasambua nani huko ili waweze kusogea hatua ya mbele zaidi hata 16 bora, robo fainali, fainali na mwisho wa siku tuweze kuona nani ataibuka na ubingwa wa kombe la shirikisho. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yalivyoweza kufanyika. Wameweza kushuhudia nyota kadhaa walioweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Dirisha kubwa la msimu uliopita uliweza kushuhudia usajili mkubwa ukiweza kufanyika. Sasa msimu huu unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha dirisha dogo la usajili. Umeweza kushuhudia tarehe 16 Disemba ya mwaka huu TFF ikiweza kutangaza kuweza kufungua dirisha dogo la usajili. Sasa unafahamu kumekuwepo na maboresho ya kikosi cha Simba sasa hivi chini ya kocha mkuu Pablo Franco, ukiweza kushuhudia kuna nyota ambao watapaswa kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Simba, huku kuna nyota ambao watapaswa kuweza kuondoka kuwaacha wengine waweze kukipambania kikosi hicho ama timu hiyo ya Simba. Sasa miongoni mwa watu ambao unaambiwa kwamba wanahusishwa kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Simba, hapa nazungumzia Rally Bwalya. Unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kabisa, moja kati ya namba 10 bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia msimu huu na msimu uliopita mambo yalikuwa ni vizuri kwa upande wa Rally Bwalya, ukiweza kushuhudia sasa hivi akiwa ndio moja kati ya wachezaji tegemeo baada ya kuondoka Clatous Chota Chama, yeye akaweza kuchukua ile mikoba, japokuwa hajaweza kuonesha ule ubora ambao alikuwa anaonesha Chama, lakini kwa nafasi yake amekuwa akiweza kujitahidi kuifanya Simba iweze kuonekana. Sasa baada ya tetesi za Chama kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa Rally Bwalya safari ya kuondoka Simba imeweza kuwadia baada ya Kaizer Chiefs kutoka kule Afrika ya Kusini kuweka zaidi ya shilingi milioni 600 kama dau la sehemu la uhamisho wa mchezaji huyo kwenda Kaizer Chiefs kuweza kukipiga huko. Unaambiwa Simba wapo katika majadiliano ya mwisho na klabu ya Kaizer Chiefs kwa ajili ya kuweza kumwachia mchezaji wao wa Simba Rally Bwalya aweze kujiunga na miamba hiyo ya South Africa ili kuweza kuona namna kuweza kupunguza ile idadi ya wachezaji ambao TFF wanawapasa Simba kuweza kusajili wachezaji 13 tu peke yake. Wachezaji 13 wanapaswa kuweza kusajiliwa, yani wachezaji kutoka mataifa ya nje na sio Tanzania. Kwa hiyo unaambiwa kwamba kuna Rally Bwalya, kuna Pasco Wawa, pia yupo Chris Mwishiba Mugal, yupo Dukani Nyoni. Hawa ni miongoni mwa nyota ambao unaambiwa kwamba wanahusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ili kuweza kupisha ujio wa wachezaji. Hapo nazungumzia kama Moses Phiri, Clatous Chota Chama, unaambiwa kwamba huenda na Okwi naye Kurudi na kikosi cha Simba na wachezaji wengine kibao ambao sasa hivi Simba wamekuwa wakiweza kuwawinda. Tegemea kuweza kuona kwamba Rally Bwalya akiweza kutimkia kule Kaizer Chiefs. Tegemee dili hili endapo likiweza kufanikiwa ama lisipofanikiwa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Tunadhani nyakati sahihi kwa Simba kumwacha Rally Bwalya.